Taarifa ambayo inatua mioyo ya wengi. Makachero wa idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI wamewakamata watu wawili kuhusiana na mauaji ya Dekha Abdinur. Mifupa ya mwili wa Dekha iligunduliwa katika makaburi ya Lang'ata siku ya Alhamis wiki jana. Kulingana na maafisa wa idara ya upelelezi, uchunguzi umebaini kuwa Dekha ni mwanafunzi ama ni mwanafamilia ya watatu waliouliwa mtaani Eastleigh.
Ndio unyama uliotendewa Dekha Noor, mwanafunzi wa mwaka wa pili katika chuo kikuu cha Great Lake. Mapema leo, maafisa wa idara ya upelelezi ya makosa ya jinai waliweza kugundua mahala ambapo mshukiwa mkuu katika mauaji ya Dekha, Hashim Dagane, alizificha nguo za msichana huyo. Makachero wa idara ya upelelezi sasa wakibaini kuwa Dekha ni mwanafamilia wa Nusweba Abdi, Dhahabu Dahir na Amina Mohamed, wanawake watatu waliouawa baada ya kutekwa nyara katika mtaa wa Eastleigh. Kulingana na wanafamilia wa Dekha Noor, mpendwa wao walitoweka mnamo tarehe 24 Oktoba kabla ya wao kupiga ripoti katika kituo cha polisi cha California mjini Eastleigh.
We missed that sister of ours on 23 last month. We have reported the matter to the police station, California police station, and we have the OP number here.
Kulingana na picha za CCTV, Dekha Noor alionekana kwa mara ya mwisho mnamo tarehe 26 katika chumba kimoja katika eneo la Lavington akiandamana na Hashim Dagane. Wanafamilia wa Dekha sasa wameiomba serikali na idara husika kufanya upelelezi kwa haraka na kuhakikisha haki imetendeka kwa mpendwa wao aliyeuawa kinyama baada ya kukatakatwa na kisha mifupa yake kutupwa katika makaburi ya Lang'ata.
We are requesting the police to give us justice since that sister of ours have been murdered very badly.
Samira Mohamed, runinga ya TV47, Nairobi.